Mafunzo ya Tasaf kwa wawezeshaji ambao wamekuja kwa ajili ya kupita tena kwa ajili ya maandalizi ya awamu ya pili ya uwezesho mfuko huu wa Tasaf. Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema, mafunzo haya yamelenga kufanya masahisho ya mambo na mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye kipindi cha awamu ya kwanza. Kule nyuma kulijitokeza mapungufu mengi tu, wananchi kwanza walikuwa hawaamini, kwenye mikutano ile hawakujitokeza, kulikuwa na mambo ya upendeleo wa wananchi ambao hawana sifa, wengine walikuwa wanapendelewa kwa nafasi zao za uongozi na ukubwa. Lakini kwa sasa tunategemea hili zoezi, na baada ya maelekezo ya serikali ya kufanyia masahisho, zoezi hili litakwenda vizuri. Huko nyuma wazee wengi waliachwa, unakuta kijana mwenye uwezo wa kufanya kazi alikuwa ameingizwa kwenye mfuko wa Tasaf au kwenye malipo ya Tasaf. Lakini hivi sasa tunategemea tutakuwa bega kwa bega kwa ukaribu sana kulisimamia hili zoezi na kuhakikisha kwamba watakaonufaika na malipo hayo au na huduma hizo zitakazotolewa na mfuko wa Tasaf ni wale walengwa tu wenye sifa za kusaidiwa.